Leo tutamzungumzia Lewis Hamilton. Watu wengi watakuwa wanamjua Lewis Hamilton, Formula 1 driver, kwa langalanga, yes, kwa Kiswahili, na ni mchezo mkubwa sana na maarufu duniani wa mbio za magari.
Formula 1. Yeah. Langa langa.
Lewis Hamilton hapa leo tunamgusia kwenye movie yake ya kutoka Mercedes kwenda Ferrari.
Yeah.
Ya, kwa sababu katoka Mercedes kaenda Ferrari.
Yeah.
Amekaa Mercedes kwa miaka 12.
Damn.
Ya, mkataba wake ulikuwa unaisha mwakani, lakini jamaa ameamua kuvunja mkataba na Mercedes, ameenda Ferrari.
Kubreak it.
Ni move ambayo imewashtua sana, lakini basically imekuwa pushed kutokana na miaka hivi karibuni Mercedes wamekuwa hawatengenezi gari zilizo bora. Kwa hiyo Hamilton amekuwa anashindwa kutimiza ndoto yake ya kuwa bingwa kwa sababu ni mshindani.
Yeah.
Sasa Ferrari wame break the record kumchukua Lewis Hamilton, wameweka mpunga mzito sana.
Hela ndefu.
No.
Namba hapo ndo zinaanza kufanya kazi.
Namba ni nyingi kwa sababu mkataba wake ukiweka kwa ujumla ni zaidi ya dola milioni 400.
Yeah. Dola milioni 400.
400 kumchukua. Sasa ni kubreak namna ambavyo yeye Hamilton anapata. Hamilton atalipwa mshahara wa dola 75 millions kwa mwaka.
75 L.
Dola milioni 75 kwa mwaka, kwa mwaka mzima, yes.
Kwa mwaka mzima.
Ambayo sasa tukisema tuiconvert
Leta kwenye
unapata bilioni 191.
191 pesa za madafu.
191 billion T shillings.
Damn. Kwa mwaka mzima.
Ndo pesa one year.
Hiyo ni mwaka mmoja tu.
Yes, annually kwa mwaka mmoja.
Bado hapo kuna deal zingine miwili.
Na amesaini mkataba miaka hiyo with a room to extend.
Okay, anaweza kaongeza tena.
Yeah, anaweza ka extend mwaka mmoja baada ya hiyo miwili.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi uhakika mshahara wake utakuwa ni pesa nyingi, kwa sababu kwa mwaka mmoja atakuwa anapokea 191 bilioni. Fanya mara mbili, hiyo ni garantia ya mshahara. Lakini apart from hii, yes, apart from huu mshahara ambao tu atakuwa anaupokea, Hamilton ana foundation yake inaitwa Mission 44.
Almost bilioni 4 hizo.
Hiyo ni kwa ajili ya charity issues kwa ajili yake yeye. Kwa Ferrari watatoa euro milioni 250 kwenda kwenye charity yake hiyo ya Mission 44.
Okay, hiyo yote hivyo ni sehemu ya mkataba.
Kwa hizo zote ziko sehemu ya package ya mkataba wake.
Yeah.
Ya, kwa unaweza ukapiga rate hiyo ya dola 2200 na 2550 mara hiyo 250 ambayo itaenda kuingia kule, utajua charity yake.
Alafu unaiconvert. Hiyo ni charity tu.
Yes, utajua kwenye charity foundation yake inaenda ngapi kutoka kwa huko Ferrari.